Bwana polisi, mtanisamee, lakini ukweli uko hivyo. Polisi mkitukamata bodaboda maeneo yetu huko, kama mmetukuta mmetusimamisha, mnatukamata kama wezi. Na wakati sisi ni boda, ni madereva. Tukamateni basi tu mtuoje, lakini nyinyi mkitukamata kofi, ingia kwenye defender tama, pikipiki yako inatupwa kwenye, yani kama ugomvi. Na kati wewe dereva utakuwa ujiwe tu ukamatwe kiutaratibu. Mbona wenzetu huko madereva daladala, madereva wengine wa magari hawafanyiwi hivyo?
Baadhi yani sisi wenyewe wezi tunajuana sisi wenyewe. Unakuta mtu labda ametoka sehemu anakuja anafika anapaki pikipiki pale, hatumtambui. Na sisi tulikuwa tunahitaji hivi, kama kutakuwa kuna tatizo lingine ambalo linaweza likatokea mtaani, maana sisi bodaboda, kama nimesikia kuna watu wa Kibaoni ambao walifanya tukio, waliwakaba hao wanachuo wakaibia, na mpaka sasa hivi nadhani wako huko. Kwa mimi nilikuwa ninaomba hivi, hata sisi wenyewe wazazi, kama kuna wazazi wako hapa, tuweze kushirikiana.
Mambo ya wizi, kuna wizi mpya umetokea. Wezi wanakuja kwa njia wakiwa kama ni maaskari. Sasa kupitia tukio hili tunaweza tukarudia kwenye zama zetu zile za kuogopa maaskari. Amekodiwa kijana mwenzetu na abiria apeleke sehemu fulani, lakini baada ya kufika kule ikaja gari mbele, wakashuka watu wanapingu wakijitambulisha ni maaskari na kumwambia kwamba ule mbeba ni mhalifu. Na kutokana na kijana naye kishakuwa na mawenge kwa muda ule, hakuweza kuhoji, hakuweza kufanya jambo lolote, akachukuliwa akatiwa kwenye gari akapelekwa mpaka Chang'ombe. Kwa taarifa tulizozipata, Chang'ombe kituoni pale. Fika pale kashushwa kwenye gari, kaambiwa tangulia kule, tutakuja na pikipiki yako. Kweli kijana kaingia, alipoingia kule aelewe afanye nini, huku alokuja nao amepotea.
Hakuna sehemu ambapo rushwa inakubalika. Hakuna sehemu mtu yeyote anatakiwa awe treated vibaya, hairuhusu. Na sisi tuko kwa ajili yenu. So sitoruhusu askari yoyote awakamate kama wezi ama watu ambao ni wabaya katika jamii. Lakini na mimi sitoruhusu bodaboda yoyote aendeshe bodaboda au bajaji bila kufuata sheria za barabarani. Tumeelewana jamani? Lakini jambo lingine, nyinyi ni wadau wetu, mnahudumia jamii kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna baadhi yenu mnajishughulisha na vitendo vya uhalifu. Kuna wenyewe mmesema kwenye vituo vyenu kuna wezi, mmesema tunajuana wengine wezi. Kuna wengine wanatumia bangi, kuna wengine wanatumia madawa ya kulevya, na mnawafahamu na mpo nao, na wengine kuna lugha chafu kweli mnazitumia katika vituo vyenu. Yaani wewe ukimuita mwenzio ni matusi, ukimsalimia ni tusi, yaani lugha yenu ni matusi kuanzia unafika mpaka unaondoka. Matusi pia ni uchafuzi wa mazingira, si tunaelewana? Tuache. Na lingine, tusiwavumilie wale ambao wanachafua taswira yetu. Bodaboda hapa mnasema ni kazi kama kazi nyingine. Bodaboda ni kazi kama ambavyo zipo kazi zetu sisi ambao tuko huku. Sisi tunalipwa kwa kuhudumia jamii, na nyinyi mnapata kipato chenu kwa kuhudumia jamii. Sasa kama hii ndo ni kazi kama kazi yetu, kama kazi nyingine, tuithaminishe, tuipende, tuijali. Unamkuta bodaboda hapa wengi mmevaa sandals na kanda mbili, lakini hairuhusu. Wengi mnaendesha bila kuwa na kofia ngumu. Wengi mnaendesha kichwa huku kiuno huku. Sasa ndo bodaboda zinavyoendeshwa. Si kweli jamani? Tuache. Sasa hapo askari akisimama barabarani akakusimamisha kukuuliza, ndugu yangu, mbona unaendesha bodaboda kichwa huku kiuno huku, kuna usalama? We unakimbia. Saa nyingine anataka kukusimamisha akwambie pikipiki yako haina side mirrors, we hujaona labda, unakimbia. Kwa hiyo tuithaminishe kazi yetu, tuipende. Hivyo ukiamka asubuhi ukanyosha shati lako, ukachomekea, ukafunga mkanda, unapata shida gani? Ukajipulizia hata na perfume, unapata changamoto gani? Sisi tumekuja hapa leo kukusikilizeni. Si unaona mimi mwenyewe nimechomekea hapa smart. Na wathamini, najua nyinyi ni wadau. Sasa kwa nini nyinyi msithaminishe kazi yetu? Tusiipende, tusiijali. Na ndio maana leo tumeungana na watu wa bima ya afya, tumeungana na watu wa mafao, tumeungana na watu wa NIDA, watu wa LATRA. Tunaonesha ni namna gani nyinyi ni kundi kubwa katika jamii yetu na tunawathamini. Lakini lingine ni waombe, kumekuwa na matendo mengi ya uhalifu yanafanyika. Nyinyi bodaboda hakuna sehemu ambayo hamfiki. Kila sehemu mnafika. Mnawajua wenye magendo, Wanaingiza magendo saa ngapi? Mnayabeba saa ngapi? Wanayapumzisha wapi kabla ya kuyapeleka? Mnajua, na nyinyi mnashiriki na taarifa tunazo. Sasa kuna wengine unashiriki tu, hujui useme wapi. Ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, humwamini. Unasema huyu nikimwambia huyu kesho atasema nitakosa kazi. Niambieni mimi sitowasema, mimi nitawalinda. Sababu hao wanaopitisha magendo wanafanya uhujumu uchumi, wanakwepa kodi. Lakini utakapokamatwa wewe pamoja na chombo chako na nini, utakuwa umejaribia maisha yako. Mimi hata usiniambie ni nani, unatokea wapi. Wewe niambie tu mkuu wa wilaya hapa kuna hiki na hiki na hiki. Mkuu wa wilaya katika hichi kituo chetu cha Mwera, Selemani ametuchosha na bangi. Tusaidie, anaharibu vijana wengine. Mkuu wa wilaya, sisi hapa katika kituo chetu kuna mtu amekuja, yeye lugha yake ni matusi tu, anakiharibu kituo chetu, tusaidie. Tutaongea naye, tutamwambia matusi, tutamuelezea. Lakini hapa kwenye kituo chetu kuna wezi. Kuna wengine abiria anapanda kwako, ukishamfikisha kwenye kona, umemwona na simu yake nzuri ya macho matatu, unataka umkwapue. Kwa hiyo tunakuwa tunaiondolea thamani kazi yetu. Tuithamini kazi yetu, lakini tutoe ushirikiano kwetu ambao mmekuwa mkiendelea kuutoa. Mimi niendelee kusema tunawathamini, Mheshimiwa Rais anawathamini, anawajali, na ndio maana sisi hapa wote tuko hapa. Tumekuja kukusikilizeni. Naamini yale yote mliowasema hapa tumeyachukua. Swala la kuwakamata ovyo nimesema ni marufuku. Mkamatwe kwa utaratibu na usilazimishwe kupandishwa kwenye nini? Defender. Wamekuona wana matatizo, defender alikuweke mbele, wewe leo liwe nyuma, uende mwenyewe, si ndio? Na pikipiki yako. Awi. Awi. Haimaanishi sasa ndo defender wewe ukae mbele ukimbie. Ukikimbia, kama mlikuwa mnafikishana kituoni, mwende muelekezane. Ukikimbia ni kesi nyingine. Sisi tunaelewana eh? Askari, hata mimi askari akinisimamisha natakiwa nisimame, nimsikilize. Sio kila muda anataka kuna muda mwingine ana maelekezo, anataka kujua, anataka kukagua na kadhalika. Sasa mkifanya hivyo mimi wataniambia, mkuu wa wilaya ulisema tusiwaweke kwenye madefender, wakae mbele, wakae mbele tuwe nyuma. Wanakimbia. Ndio tumewakamata. Maana wewe ukitoka kule si utakuja kulalamika kwangu. Wakisema walikwambia utangulie kituoni ukakimbia. Sasa hapo wao watasimamia sheria zao. Lakini ambacho sikiungi mkono ni kukamatwa kama wezi, kama watu wahalifu, kama watu ambao hakieleweki. Sawa? Na mtu anapokuja kwenye kitu, na DTO, maaskari wanapokuwa wanafanya upekuzi, wakifika kwenye vituo vyao wasikimbie kuchukua funguo, waongee nao kwamba tumekuja kufanya 1 2 3, na wanakuwa na mwenyekiti wao, kiongozi wao anajua kabisa wamefanya upekuzi, wamemkuta Juma, Joni wana matatizo kadha wa kadha, wameondoka nao. Lakini unafika unachukua, hata hawajui ameenda wapi, na kuwa haileti picha nzuri. Sasa baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na mwenyekiti na watendaji, nimeelekeza mwe mnafanya vikao vya mara kwa mara na wadau wetu hawa, muwasikize changamoto zao ili muweze kuzifikisha kwetu kwa urahisi na tuweze kuzifanyia kazi.